Tumejumuika leo kwa pamoja kama jopo la mashehe wa mji wa Mombasa ili kuyasema haya yafuatayo. Mwanzo kabisa, kupongeza ushindi wa rais wetu mpendwa His Excellency William Samoei Ruto pamoja na naibu wake His Excellency Rigathi Gachagua kwa ushindi ambao wameweza kupata kuweza kuongoza nchi yetu. Na pia twapongeza rais wetu kuchagua mawaziri wake na PS, na karibuni tunatarajia atakamilisha serikali yake kwa kuweza kuwateua mabalozi. Hatujaona mapendeleo yoyote katika namna alivyochagua rais, mawaziri na PS, na tunatarajia hivyo hivyo kuwa mabalozi na sehemu zingine zilizobakia katika uongozi wake ataendelea hivyo hivyo, na tunamwombea Mungu. Ombi letu katika press conference hii kubwa, ikifika wakati wa kuchagua mabalozi, kwa kuomba rais wetu kama mashehe wa Mombasa, baada ya kushauriana na Mheshimiwa Mohamed Ali, mbunge wetu wa Nyali, pamoja na Mheshimiwa Hassan Omar Sarai, usimsahau kijana wetu, mtoto wetu Sheikh Abu Qatada, ni Sheikh aliyetembea pamoja na wewe siku za kampeni mpaka akakuombea dua mwezi wa Ramadhani nyumbani kwako Karen. Sisi sote kwa kauli moja na itumia fursa hii kumwombea nafasi ya ubalozi katika nchi za Kiislamu, hasa nchi ya Saudi Arabia. Tunaamini atakusaidia pakubwa kuleta uhusiano baina ya nchi mbili hizi pamoja na kuja na suluhisho la kudumu kwa matatizo wanayoyapitia watoto wetu kwenye nchi hiyo.
Na vile vile pia jambo muhimu ni kwa kuwa tumpongeza rais wetu kwa kuwa mpaka sasa vile namna alivyoanza kuweka mawaziri wake na permanent secretaries kwa njia ambayo yaonesha ya kuwa habagui, na hili ni jambo ambalo twamuombea Mwenyezi Mungu ya kuwa amjalie afanikiwe katika kuendelea hivyo hivyo, kuwa asiangalie ukabila wala dini katika kuweka watu ambao watakuwa ni wenye kuitumikia nchi yetu. Na ni fursa vile vile ya kuwa Sheikh Abu Qatada ambaye alikuwa na yeye kutoka mwanzo na alikuwa amefanya bidii sana kuwa anakuwa na yeye katika mikutano yake ya kampeni, na vile vile akawa amemwombea Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akatakabali dua zake kwa yeye awe rais, basi pia afanye lile jambo ambalo tulikuwa sote tulitaraji kwa litafanyika, ya kuwa ampatie cheo kile cheo balozi ambayo yeye mwenyewe tayari ameshakuwa akimuita balozi. Kwa hivyo ampatie cheo hicho, ambacho cheo hicho ikiwa tena atawekwa katika nchi kama Saudi Arabia, so nchi ambayo yeye tayari anaijua vizuri nchi hiyo, na atakuwa na uwezo wa kuiletea mafanikio nchi yetu ya Kenya akiwa upande huo, na atakuwa vile vile yeye ni mwenye kutumikia mahujaji wale ambao wanakwenda kuhiji kule kwa njia nzuri zaidi, kwa sababu kwanza ni mahali anakujua vizuri, pili lugha ya kule anaifahamu vizuri, mila ya kule anaifahamu vizuri. Kwa hivyo mtu kama huyu atakuwa bila shaka anaweza kuifanya kazi hiyo kwa njia ya ukamilifu. Kwa hivyo tumekusanyika hapa pia kwa ajili ya jambo hili ili tumpongeze rais wetu pia na vile vile tumuombe ya kuwa amfikirie kumpatia cheo hicho ndugu yetu huyu Abu Qatada ambaye alifanya kazi kubwa sana katika kufanya kampeni na vile vile katika kumwombea Mwenyezi Mungu.
Our humble appeal and request to you, Mr. President, is that we would like you to consider Sheikh Abu Qatada for the ambassadorial appointment when the time comes. We have unanimously agreed On this, after deliberations among the sheikhs and scholars within Mombasa, including the local leadership of the UDA, Honorable Muhammad Ali, the MP for Nyali, and Honorable Hassan Sarai, that Sheikh Abu Qatada is one of our sheikhs who came out early to support your candidature in the just concluded general elections. We are proposing Sheikh Abu Qatada for ambassadorial appointment in the Gulf Muslim countries, believing that he can deliver to the best of his ability to serve the nation diligently for the benefits of the, and for the benefit of the society. Lastly, we pray to God Almighty to grant you, our President, good health, wisdom, courage, goodwill to lead Kenya, our beloved country, into great heights of prosperity and accountability. May the Lord God protect you and your government and all elected leaders and Kenyans at large from any ill intention. May the Lord Almighty be with you all the way. Thank you.
Kwa hiyo mimi namuombea mafanikio katika serikali yake, namuombea Mungu ampe busara na aweze kumpa hikma, aweze kuipelekesha serikali kwa namna ambayo kwamba itamridhisha yeye mwanzo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tunatoka katika safari ndefu ya kumng'ang'ania rais wetu mpendwa. Twasema sisi kama wanawake wa Mombasa tulimpenda bure na tukapiga kura bure na tujilipeleka vituoni bure kabisa. Leo tumekusanyika kwa ajili ya ajenda mbili kuu. Tunakuambia kama akina mama wa Mombasa, kwanza pongezi sana rais wetu kwa ushindi wako wa kihistoria. Tunakupongeza pamoja na naibu wako, deputy wako Riggy G. Na pongezi pia kwa kuzingatia akina mama kwa kuwapa nyadhifa kwenye kabineti yako. Na tunakueleza mama mwenzetu, shangazi wa taifa, Mekatilili wa Menza, Mheshimiwa Aisha Jumwa, hongera, hongera kwa nafasi ya uwaziri. Tuko pamoja inshallah, tuko pamoja kuendesha mambo ambayo kwamba yataleta mwamko wa kina mama. Unajua, behind every successful man there is a woman. Tunakueleza ajenda yetu ya pili kama rais wetu mpendwa, mwenye utu na busara na hekima na dini. Ukitaka suluhu ya daima kwa yanayotokea Saudia au Saudi Arabia, tuko naye shekhe wetu ambayo tulikuwa naye wakati wa campaign, tulikuwa nyuma yake kama kina mama. Kama tulivyosema, tulipiga kura bure kabisa. Atatoa ushahidi shekhe wetu Abu Qatada, tukiwa nyuma yake kina mama. Tuna imani kwamba unavyomjua atakuwekea legacy ya kihistoria.